Stori kubwa inayo trend kwenye kila kona ya mitandao ya kijamii hii leo ni ishu ya Chimama na Chibaba, yani Wema na Whozu kudaiwa kuachana. And of course kuna hii video clip ambayo ina trend kwenye kila kona inayomuonyesha Wema akiwa anaugulia maumivu baada ya kuchezea kichapo kutoka kwa Whozu, yani Whozu amempiga Wema. And of course ukisikiliza vizuri sauti za watu ambao wanazungumza katika hii video, basi utawasikia wanaosema kwamba sasa kwa nini amempiga? Amempiga kwa kosa gani? Je, amemfumania? Hebu isikilize kidogo alafu kisha tukirudi nitakupa mkasa mzima.
Unajua sura nyingine ukiona lazima uiogope na uheshimu. Unakosaje heshima?
Kakosea sana.
Sana, yani
Hata kama ukimpiga kibao kimoja hivyo na hivyo unajua ni sawa kwenye mapenzi.
Na kwanza basi umpige kakosa nini?
Sasa hivyo yani.
Umemkuta anafakia, umemkuta na mwanaume.
Kisha kamwambia Chris, kamwambia Chris kwa nini anaongea mambo yangu?
Okay, sasa ni hivi. Wema na Whozu wamekuwa na maugomvi kwa siku za hivi karibuni. Sasa sababu ya ugomvi, kila mtu ana story yake bana. Whozu yeye anadai kwamba sababu ya ugomvi ni kwamba Wema amerudia kunywa pombe na kurudia yale mambo yake ya marafiki, kitu ambayo Whozu alikuwa hapendi. So Whozu anadai kwamba Wema hajalala for 3 days now, yani hajalala kwa siku 3, analewa tu mapombe, yuko busy na shoga zake siku 3 mfululizo, anakesha baa huko na nini. Okay? So mambo yamekuwa ni mengi sana, na rafiki yake mmoja anaitwa Jackie, na huyo ndo shoga yake mkubwa sana. Lakini pia kuna Ruth ambaye wamejisnap pamoja katika picha hiyo hapo ambayo unaiona, okay, kwenye hiyo video hapo. Lakini na mwingine pia jina lake bado halijapatikana, au sio? Whozu anadai kwamba Wema akishalewa she's not herself anymore. Whozu anadai kuwa Wema akilewa anafanya mambo mengi sana ya hovyo. So jamaa alifanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba Wema anaacha pombe, so hawezi kumwacha tena Wema arudie yale mambo yake ya zamani ya mapombe pombe na nini. So Whozu anadai kuwa Wema kwa sasa amerudia pombe na alianza kunywa kwa kujificha ficha ili Whozu asijue, ila kwa sasa anajiachia na amekuwa anakunywa hadharani kabisa. So Whozu hicho kitu ndicho ambacho hapendi, na ugomvi ulianza toka majuzi. Okay. Sasa kwa upande wa Wema yeye anadai kwamba na hiki ni kitu ambacho anawaambia watu wake wa karibu kabisa, ni kwamba ni kweli wamekuwa na maugomvi for 3 days now, ila sababu sio pombe. Wema anasema kuwa Whozu alikuwa na show Elements few days ago, yani siku chache zilizopita, lakini baada ya show Whozu akawa hapatikani kwenye simu. Wema akawapigia watu wake wa karibu ambao walikuwa nao Elements, wakamwambia mbona, akawauliza mbona Whozu, wakamwambia mbona Whozu aliondoka hapo muda mrefu. So Whozu akaja kupatikana asubuhi na akadai alikuwa Elements usiku mzima, lakini Wema akamwambia mbona nimeongea na watu ambao wasema ulikuwa nao Elements. Je, ulikuwa Elements ya wapi? Ulikuwa Elements ipi hiyo? So ni noma sana. Sasa mpaka hapo utakuwa ushaanza kupata picha kuwa walikuwa na matatizo na miscommunication. So ni kitu ambacho kimepelekea misunderstanding kati yao. Siku ya jana bana, saa 8 usiku Wema na Whozu walikuwa na photoshoot kwa ajili ya birthday ya Chibaba, na wakaenda kwenye apartment za Treasure ambazo ziko Mikocheni kwa ajili ya photoshoot. According to Chibaba, anadai Wema kafika kwenye hizo apartment amelewa chakali na yuko na huyo rafiki yake ambaye anaitwa Jackie. So ile kufika pale anapakwa makeup, basi Chibaba akaamua aanze zake kupiga picha akiwa peke yake, kwa sababu alishaona Wema tayari bana yuko mitungi, so ushirikiano pia ukawa ni mdogo. Okay, so Chibaba akamaliza zake kupiga picha yes, lakini akaanza kumwambia Wema mi sina hata mudi na hii photoshoot. Wema akamjibu hata mimi sina mudi na hii photoshoot vile vile. Chibaba akamuuliza Wema kama anamtaka Chris Mziwanda. Okay.
We, hapo sasa ndo pakaanza kuwa pamoto, wakaanza kutukanana. Wema akamwambia Whozu, hivi wewe unajikuta nani kwa mfano eh? Whozu kuitwa akatukanwa matusi mazito kwelikweli ikiwemo matusi ya viungo vya ndani kabisa vya wanawake, noma sana. So hapo ndipo ambapo Whozu akaanza kumshushia Wema kipigo, kampiga kwelikweli, na unaambiwa alimpiga kisawa sawa. Sasa unaambiwa kwa vurugu mechi hiyo apartment ya watu wameiacha ikiwa haina hali, yani wamefurumua kila kitu. Na hii video unayoiona hapa ni imerekodiwa baada ya Wema kupokea kichapo kutoka kwa Whozu. Sasa basi Wema ndo akaanza kushout kuwa hamtaki tena Whozu and she is done. Wema akaondoka kwenye apartment na kurudi nyumbani kwake. Sasa dada yake Wema yule Danuru ndo kamind akaanza kupiga simu kwa watu wa Whozu na anasema wanaenda polisi na kwamba tayari familia haitaki hiyo relationship, why Whozu ana force. Sasa Nuru kasema hawamtaki Whozu mpaka hawamtaki tena. Yes, na Wema naye anasema hamtaki tena Whozu, ila hapa tunavyoongea Whozu ana haha ile mbaya, na anasema anampenda Wema, hataki waachane. Anasema ni hasira tu za kumuona kalewa, ila hakumaanisha kumpiga, yani hakuwa amedhamiria. Sa mi ukiniuliza, I think Wema now naye ana hasira, ila atarudi kwa Whozu. Yeah, kwa sababu tunafahamu Wema pia anampenda Whozu, ila mi ukiniuliza mwanaume akishakupiga haachi tena huyo. Alafu sidhani kama this was the first time Whozu anampiga Wema, and I think ame blow up only because kulikuwa na mashahidi this time and I believe keshampiga before, na I hate wanaume wapigaji pia, sifagilii hiyo kitu. Okay, so it is what it is, hivi ndivyo ambavyo ipo. Lakini pia ukipita kwenye Instagram account ya Wema Sepetu utakuta ameposti picha hii ambayo ina black, yani nyeusi kabisa, alafu kisha hapa chini akaandika kama unajiona kichwa shingo nani? Hii kitu ina likes zaidi ya 15,000 na comment zaidi ya 8,000. So inaonekana ni wazi kabisa ni dongo ambalo wamelitupa kwenda kwa Whozu baada ya misunderstanding zao. Okay, lakini pia rangi nyeusi imekuwa si rangi ya bahati njema, si ndio? Yes, I think hilo tunalifahamu. Ila pia kupitia Insta story yake pia ameposti kitu ambacho kinafanana vile vile, huku ameposti gradient fulani vyenye rangi nyeusi na nyeupe inayofifia kwa mbali. So hizi zote ni wazi kabisa ni ishara ambazo zinaonyesha Chimama na Chibaba hawapo sawa kabisa kabisa, kwa This is what happened.
Au sio bwana?
Sasa kwa sasa Wema na Whozu mahusiano yao yamekwisha vunjika. Kama ulikuwa huna taarifa, basi taarifa ndio hiyo tena, taarifa kamili kabisa, na video ndio hizo hapo kama ambavyo unaziona. Okay, na Wema na familia yake nzima hawamtaki tena Whozu. Sasa je, unahisi nini ambacho kitaendelea kati ya Wema na Whozu? And of course Whozu inadaiwa kuwa anaishi nyumbani kwa Wema. Je, Whozu anaweza akakubali kuachana na Wema? Kwa sababu kama anaishi kwa Wema, basi kuna mseleleko fulani hivi ambao anaupata. Anyway, hebu subscribe na ukawa bado hujafanya hivyo ili uzidi kuwa updated zaidi na progress juu ya sakata hili yote ambayo yanaendelea, sisi tutazidi kukujuza. Chao.